Wanawake wakiwa wakifikia daraja hiyo kwamba wao wana hamu ya kutaka kuhifadhi dini yao, wallahi mujtama wetu utabadilika. Ndio nawarudi kuwaambia maakhawat, jamani, msiache hivi vikao vya kheri na multaqayat. Wallahi tuko tayari kuwafanyia kila kitu. Ukhti Madina, wallahi mimi niko tayari kushirikiana, tuchange. Sasa kama mmechoka na Mombasa, tutawapeleka Malindi, tutawapeleka Bamburi, tutawapeleka Shelly Beach, tutawapeleka. Almuhimu nyinyi mkubali tu kuhudhuria na watoto wenu, tupate kuleta mabadiliko katika mujtamaa wetu. Kwani hatuwezi kubadilika? Kwani wewe mwanamke ukivua hijabu wewe utakosa nini? Waliovaa mahijabu wamekosa nini? Ukhti Madina, ukosa nini wewe? Miaka yote taswira zako sikujui. Kila saa humtaja yeye kwa sababu huyu kwa mimi humchukulia ni kama mlezi kwetu katika da'wa. Ni mama aliyetoka mbali na amefanya juhudi kubwa, lakini wallahi mimi simjui kabisa, hakukosa kitu. Ameishi mwenyewe na heshima yake na da'wa afanya. Hatuangalie na wale waliojivua nao wamepata nini. Twaweza kubadilika jamani, twaweza kubadilika, twaweza kuleta mabadiliko katika mujtamaa wetu kama tutajitahidi sisi kuwa watu wazuri. Sasa ili tusiwe tumezungumza bila ya kufikia kwenye lile nililopangiwa, japo nimeacha mengi, twende moja kwa moja sasa kueleza shurutul hijab. Kusingezungumza shurut ila ni kwa sababu kuna hijabu huvaliwa lakini hazina zile shuruti zake. Sasa tuanze na sharti ya kwanza. Mimi naona sharti ya kwanza hapa nimeongeza yangu, nasema kwanza ni kujua. Wale mashaikh wengine wao hawakuweka ni kujua, kwa sababu hii shurutul hijabu si aya kwenye Qur'ani wala si hadithi ya Mtume. Hizi ni istinbatat, yani wao wamejitahidi baada ya kusoma zile nusus kwenye Qur'ani na Sunna, wakatoa zile shuruti, wakasema kulingana na Uislamu ulivyozungumza, hijabu yatakiwa na sharti hii na sharti hii, zaweza kupunguzwa na zaweza kuongezwa. Si aya kwamba lazima zilikija 8 8, yaweza ikafika wakati tukaongeza ya 9 kulingana na wakati ulivyo. Mimi leo nimeongeza ya kwanza yangu, nimesema ni kujua, kwa sababu kuna wengi hawajui. Ukitaka kuvaa hijabu, kwanza jua, elewa hijabu ni nini, nenda katafute kabla. Na hii inaweza kuwafaa hususan au zaidi zaidi wale ambao labda wanataka kusilimu, watakuvaa hijabu, wasiangalie wanawake wa Kiislamu wavaavo hijabu ikawa ndio kielelezo kwao. Mimi nimepiga shahada ashhadu an la ilaha illallah, mwanamke wa Kiislamu atakayevaa hijabu, angalia Waislamu wavaavo na mimi napenda ile style, aenda akatoka kile cha hapa, kwa sababu aona khalas mimi nishavaa hijab. Kitu cha kwanza ajue, kwa sababu katika Waislamu wale wanaovaa hijab sio wote wanaovaa ikawa amevaa, wengine hijabu zao ziko kando na zile shuruti zilizowekwa. Sasa ukifuata watu bado hujapata kuijua hijabu ya kisheria ni ipi. Kwa hivyo sharti ya kwanza, nenda ukajue hijabu ya kisheria ni ipi. Tumeelewana jamani ha? Sharti ya pili, hijabu anasema an yastura jisma almar'ati kullaha, ni vazi listiri lifunike mwili wa mwanamke wote. Kisha hapa wanazuoni wakatofautiana, na lazima tueleze hii tofauti, lazima tueleze, maana sisi tumetoka kwenye ile kusema wanavyosema kina fulani, la, lazima tueleze ili watu wapate kufahamu Uislamu. Hapa wakatofautiana. Mwenyezi Mungu aliposema waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahun illa ma dhahara minha, na wasidhihirishe mapambo yao ila kilichodhihiri. Hapa wanachuoni wakatofautiana kwa sababu akili zao zimetofautiana. Wanadamu hawajaumbwa wote na akili moja na kufahamu kumoja, kila mmoja ana upeo wa kufahamu. Kuna wale wanaoona mwili wote hapa ni mwili wote tu, macho peke yake. Kwa hivyo hata uso unaingia ndani, kila kitu, mikono inaingia ndani. Ina maana tukienda kwa maana hiyo, kila aliyeacha uso wake wazi hajavaa hijabu ya kisheria. Tumeelewana? Wengine wakasema la, kwamba kinachokusudiwa hapa ni mwili wote isipokuwa uso na viganja. Na hii ni kaul na ukweli wa mambo. Hii ndio kauli ya wengi na ndio kaulu aljumhur hapo zamani na hata leo pia. Na kwa kuwa hii dini fiqh imeeleweka kimadhehebu, utapata jamii fulani wao wamekwenda na madhehebu ya kwao zaidi, basi wao mpaka generation zinazokuja zinapata hizi ndizo fatwa za mashekhe wetu, na wao wanafuata hivyo hivyo.
Na ukienda kwenye jamii nyingine nao ya madhehebu yao, na wao wanafuata madhehebu ya nchi zao. Lakini sawa ni kwamba mwanamke akishakuvaa akaacha uso wake wazi na viganja nje, imetosha kuwa hiyo ni hijabu. Lakini bora ni ipi? Bora ni mwanamke afinike uso. Haya ni maneno ya Imam Abu Hanifa, ambaye yeye rai yake si wajibu mwanamke kufinika uso, lakini asema ni vizuri, hususan mwanamke mwenyewe atakapohisi kwamba uso wake yeye ni fatin, bimaana akipita tu mtu aweza akageuza anga hatari, akakuangalia mara pili. Yani wewe ukijihisi kwamba barabarani pia ukitembea wawapa watu tabu, basi wewe mwenyewe jiamulie kufinika kwako ni bora. Na tofauti ya kusema si wajibu lakini ni bora, sikizeni umuhimu wake ni upi? Umuhimu wake ni kuwa ukisema ni wajibu, basi kuacha uso wazi utapata madhambi, lakini ukisema ni bora, ina maana hata ukiacha uso wazi huna dhambi wewe, lakini si bora. Tumeelewana vizuri ha? Kwa hivyo sharti ya pili ni mwanamke mwili wake wote ufinike ila uso na kiganja, kwa baadhi ya rai za jumhur, na au wengine uso pia ufinikwe. Kwa hivyo ni rai zote mbili zipo hapa. Sharti ya tatu, haifai yani uvae hijab kisha uwe na mapambo. Yani uvae hijab kisha kuwe na mapambo, bimaana ile hijabu yenyewe itengenezwe kimaudha, kistyle fulani au kifashion, msema hivyo wenyewe, sio? Kiasi cha kwamba iwe ina mvuto. Kwa mfano umeitia madhahabu, marangi sampuli sampuli, yani yatakiwa iwe simple. Yani bimaana sio manake isiwe na kitu, sio kwamba isiwe na kitu, lakini iwe imekustiri na si pambo. Yani wewe isiwe ni pambo ile yenyewe, mtu akikuona kama umejipamba, yani iwe ni nguo ya kawaida. Jambo lingine wanasema nguo yenyewe iwe ni fadhfadh, haikukushika, kwa sababu ikikushika ni kama hukuvaa, inasifu umbo lako. Kwa hivyo iwe ni pana. Kisha sharti nyingine, hiyo ilikuwa ya ngapi jamani? Ya nne, sio? Sharti ya tano, iwe nene, isiwe nyembamba. Unaweza kuwa umevaa kubwa lakini nyembamba, ni kitambaa cha sifia nguo uliovaa ndani. Kwa hiyo wewe umevaa ndio, lakini ni hafifu kiasi mingi kutazama najua wewe umevaa blouse rangi nyeupe, umevaa na skati rangi nyeusi. Haya, itakuwa hiyo ni hijabu ya sampuli gani? Lakini kubwa, ndio ni kubwa lakini nyembamba. Kwa hivyo pia isiwe nyembamba, iwe nene ambayo haitaweza kusifia kilichokuwa ndani. Tumeelewana? Kisha iwe hijabu yenyewe haijafukizwa, manake haina harufu nzuri, tib wala. Na ndio tuwaambia madada zetu hata majumbani mwaruhusiwa nyinyi kupaka mafuta, kujifukiza na kila kitu, lakini buibui lako lile ambalo wajua la kutokea usilifukize. Kwa hivyo unaweza kuwa uko full umevaa hijabu ya kisheria, lakini ukajifukiza tu ama harufu nzuri ikatoa katika sharti. Kwa sababu gani? Sababu ni yale yale tu, harufu nzuri ile utawafanya watu sasa waanze kukufuatilizia. Amepita mwanamke hapa, na kweli kuna baadhi ya dada zetu hupaka mafuta ya ghali, shaka akipita hapa basi wewe mwache hatua 10 kule, harufu iko hapa hapa tu. Aweza kuja Abu Shuraim akauliza, jamani, harufu hii atoka wapi? Ambia yuko hapa yule ashapita masafa, lakini ametuachia sisi vumba hapa. Kwa hivyo katika sharti za hijab mwanamke asijifukize. Na sharti nyingine, ile hijab isifanane na nguo za dini zingine. Kuna moja mimi nimeipinga, mimi mwenyewe nimeipinga, nimesema, wamesema isifanane za nguo za makafiri. Mimi sikubali hii. Ukisema isifanane na nguo za makafiri ni kama kwamba yani kuna nguo za makafiri si hatufai kuzivaa, lakini lazima tuweke ni nguo gani, kwa sababu ukisema basi kama utasema hivyo Sheikh Yusuf, basi tunaweza kuvaa skati.
Siseme mambo ya skati utoke bila nini, lakini tusieke, kwa sababu je, ikiwa makafiri wavaa nguo kubwa? Maana kusema hivi ni kwamba ukirudi katika tarikhi ya Waingereza huko nyuma, walikuwa wakivaa nguo kubwa na ni makafiri wa Kristo, wakivaa nguo kubwa huwaoni kabisa, bali kuna watu wathibitisha kwamba walikuwa mpaka wakivaa na ninja pia wakati huo, na ni Waingereza. Kwa hivyo hapa tatizo ni kwamba tusivae nguo ambazo zafungamanishwa na dini zingine. Kwa mfano, kuna nguo ukimuona mwanamke amevaa, wajua wazi huyu aidha ni sister ama nkasisi wa kike ama sio ni padri ama, musivae zile. Ama kuna wanawake mabuddhist wengine huvaa jilbabu kama hivi, lakini rangi ya orange, mshawaona? Kwa hiyo msivae za orange, maanake ukivaa utafanana nao, itaonekaniwa labda wewe ni Buddhist. Waweza kwenda kule ukaletewa kijisanamu tu wakakuona ni wao. Ya mwisho, tusivae za kufanana na wanaume. Kila nguo inayojulikaniwa hii ni ya wanaume, hii nguo ni ya wanaume, basi isiwe ni hijabu yako. Na hapa mtu atauliza swali, mbona imewekwa sharti hii? Kwani wapi na wapi hijabu ifanane na nguo ya wanaume? Ndio nataka kuambia hijabu haina style, yani kwamba lazima iwe ni hivi. Nitawapigia mfano, mwanamke amevaa nguo yake nyumbani, kisha iwaishi mathalan Russia ama Amerika mathalan, siku za baridi, akavaa koti. Mwajua ile makoti makubwa, mwajua koti kubwa mpaka chini, kisha na chini ana suruali yake ndefu imeshika chini huko, koti lenyewe limefika kwenye muundi hapa chini, kisha chini suruali yake ndefu. Huyu mwanamke lile koti lilivyokaa, akivaa na hijabu yake, hiyo ni hijabu. Tumeelewana? Sasa lile koti lile likiwa kwenye nchi fulani kwamba havai koti hili isipokuwa mwanamume, usivae. Na hii huenda na araf, huenda na zile sehemu unazoishi. Kuna nguo sisi kuvaa leo ni haramu, lakini kuna nchi nyingine si haramu. Kwa mfano, mwaona vile vikoi sisi huvaa ndani ya kanzu, huuzwa hapa Mwembe Kuku. Vile vikoi vile kuvaa hivi hivi bila ya kanzu Omani ni aibu. Na ikiwa ni aibu, huwa wewe umevunja urfu ya watu. Mashekhe wote watakwambia usivae ni haramu. Lakini ukaenda Amu, ukaenda Watamu, Malindi, watu huvaa zile, na hatuwezi kuambia ni haramu kwa sababu huku kwetu watu huvaa. Sio kama tumeelewana hapo? Nenda Sudani uende ukavae kile kikoi, mama yangu. Nenda Sudani uvae kile kikoi. Yaani wao kule Sudani ukivaa kile kikoi ni ishara ya kuwa wewe ni mumenusu. Sasa mnaona zile urfu zinazobadilika. Tumeelewana jamani, sio? Leso, ushamuona mwanamume akivaa leso hapa? Hapa Mombasa mwanamume huvaa leso akatoka labda chumbani, sio? Wengine wanasema hata chumbani ni haramu. Chumbani si haramu, waweza kuvaa. Yeye ikiwa waweza kuzunguka hivi hivi, kuvaa kitu gani? Lakini ukienda Komoro kwa Wangazija kule, mimi sijashuhudia, lakini nimeambiwa ni kitu cha kawaida kwao. Kwa hivyo inaweza kuwa kule kwao si haramu, kwetu ikawa ni haramu. Almuhim, usivae hijab ambayo itaweza kufanana, mtu akikuona, amevaa nguo ya wanaume huyu, kwa sababu mwanamke kuvaa nguo za wanaume ni haramu, Mwenyezi Mungu ameharamisha. Hizi ni baadhi ya shuruti. Wengine huuliza, je, rangi Sheikh? Rangi haina tatizo, si sharti. Blue, green, white, tumefahamiana? Basi ni vizuri rangi iwe rangi zile za kawaida watu wote wanazovaa, ili usionekaniwe. Maanake waweza ukapenda mahali ukashtua watu uvae jilbabu leupe, utaulizwa kwanza, ndo haji wewe, wenda umra? Sende umra, wenda haji, asa mwenyewe ujitembele. Utashtua watoto, taonekana mwanamke wa eda ametoka nyumbani. Almuhim, sisemi ni haramu, sisemi ni haramu. Unaweza kuvaa nyeupe, unaweza kuvaa nyeusi, lakini vizuri vaa kile kinachovaliwa na wengi, ili usilete intibah, yani watu wakawa wenye kukuangalia na wenye kukushtukia. Hizi ni baadhi ya shurutu alhijab.
Nafikiri ingekuwa muhadhara wangu nieleze hivi tu haya, ingekuwa nishamaliza zamani. Kwa hivyo mtanisamehe wenye kuendesha program kuwa nimechukua muda mwingi, lakini nimefurahi kwamba nimefikisha malengo yangu nimeyafikia na nimeweza kueleza dada yangu. I hope na matarajio yangu kwamba mmenifahamu, na tukitoka hapa tutakwenda kuwatabikisha, na twawaomba wale wasimamizi kama kina akhawat kule tusikie tena kwa karibu, kumepangwa tena nyingine, tuko tayari kusaidiana na nyinyi ili haya mambo yaweze kuendelea, isiwe leo ndio mwisho mpaka tena tukaitwa tena mwaka 2022 tukaja tukayazungumza tena haya haya. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai sote tumefaidika jamaa, sio? Natumai sote tumefaidika. Ndio maana huwa mimi nasema huenda wengine katika watu ambao kwamba tuko hapa hatujaelewa, lakini kusema la ukweli, Sheikh Yusuf vile alivyozungumza tumefaidika wengi, sio? Kwa hivyo pia yatakikana kama hatuwezi kumshukuru kwa ajili, hatuwezi kumshukuru kwa ukweli, hakuna ambaye kwamba aweza kumshukuru sasa hivi. Nikisimamisha mtu nikamwambia haya njoo mbele hapo ukamshukuru Sheikh Yusuf, hakuna ambaye kwamba aweza, na kama yupo asimame. Yupo? Hakuna. Kweli? Hakuna Sheikh. Kwa ajili mimi nasema hakuna venye ambavyo kwamba tuweza kumshukuru. Ala ayati hal, wangapi ambao kwamba hawajafahamu topic? How many of us girls we have not understood the topic that the Sheikh has presented? How many of us? Don't be shy, please. Because a shy person can never get a knowledge. So instead of being shy, just raise up your hand and say that I have not understood, I have understood nothing. It's better. So I can see it's mostly Dinway girls, isn't it? Okay, niko na ombi kwa Auntie Madina na Abul Qasim. Kwa kuwa wakati hauturuhusu, is 5:40. Most of the times I am at Dinway International School. How about I present the same topic to these girls so that they can understand in English? What do you say? Yes, isn't it? Okay, Auntie Madina. Kwa hivyo, okay, shukran. Kwa hivyo nishapewa udhuru. Ili at least pia kwa ajili ukiangalia Sheikh Abul Qasim, hadhira watu ambao kwamba wameelewa ni wengi, na watu ambao kwamba wanazungumza Kiswahili ni wengi. Kwa hivyo wengi huficha wale ambao kwamba ni kidogo, sio? Ala ayati hal, ka topic tumeifahamu, na kitu muhimu ambayo kwamba mimi nitasema nimeipata katika mada ya Sheikh Yusuf ni kwamba maana ya shurut, maana za sharti. Kwa ajili sharti amesema, na wengi hapa tulikuwa tumekaa tumeshindwa kujibu hilo swali. Kwa nini imekuwa kuna sharti? Ni kwa ajili without hiyo sharti, bila hiyo sharti hilo jambo haliwezi timia. Ibada ziko na sharti mbili. Lazima ya kwanza uwe unaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ya pili iwe mutabaatu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uwe unaifuatiliza kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama moja itakosekana, hiyo ibada haiwezi ikasihi. Mfano tuseme wewe okay, uko na khushu' nyingi, ulikuwa na ikhlas, uliifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hukumfuata vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itasihi? Haitosihi. Vivyo hivyo ndivyo vile ambavyo kwamba hijabu ilivyo, kwamba umevaa okay, wewe masha Allah ni mtu ataka kuvaa hijabu, waipenda dini yako, waipenda hijabu yako, lakini hujui hiyo hijabu iko na masharti. Kwa hivyo bila hizo masharti, hiyo hijabu ulioivaa hatuwezi tukasema ni hijabu. Ndiposa mara ya kwanza nilisema ya kwamba Tofauti ya sisi na wasiokuwa Waislamu kando na swala ni kwamba nini? Ni hijabu. Wasiokuwa Waislamu hawavai hijabu, hata wakivaa, angalia zile hijabu wanazovaa. Ala ayati hal, ndiposa nataka kumaliza maneno yangu kwa maneno ya mwanachuoni mmoja ambaye kwamba ni muhimu sana, na hiyo maneno kila mahali nikienda kwa wanawake napenda kuisema. Asema huyu mwanachuoni, inna abaat nisaana alyawm tahtaji ila abaa, hakika ya abaya wanazovaa wasichana wetu wa siku hizi inahitaji abaya nyingine, kwa ajili sio hijabu wanazovaa inahitaji hijabu nyingine, kwa ajili hatuwezi tukamithilisha hijabu tulizovaa hapa na hijabu za Nana Aisha radhiallahu anha na Asma binti Abi Bakar na wengine, sio? Kwa ajili hapa sasa wale ambao kwamba tumekaa peke yetu, kuna staili tofauti hapa naweza toa za hijabu. Uongo kweli? Hapa peke yao wale waliokaa nifanye haya. Kwa hivyo ningependa nimkaribishe kwanza Alakh Ibrahim atoe maneno mafupi kwa dakika 3. Dakika 3 yamaanisha dakika 3. Zile za kizungu. Kisha aiwa, is a promise. Kwa hivyo Ibrahim, kama utaweza pia kuchanganya kizungu kidogo itakuwa mzuri. Sawa. Baada ya Alakh Ibrahim tutamuita pia Sheikh Abu Shuraim, tumpe pia muda yeye pia aweze kutufungua adhan zetu, kisha ndipo tutaenda katika wakati wa maswali. Na ningependa volunteers at least.